Comprehensive coverage of this event and moment of mourning all the way to the time when the world will get to have another pope. But now, away from it, families of the five people who were killed by an enraged mob in Metembe village, Nyaribari Masaba constituency, are calling on the government to help them find the bodies of their parents and loved ones. Chichi Josephine with more.
The families who are now homeless after their houses were burnt down are crying to the government to help them after the mob suspected them of being involved in the murder of a man found dead a month ago.
Mimi nilishukiwa kuwa nimeua mtu, lakini tulikuwa na ndugu yangu mwenye tumekamata na yeye tukapelekwa kotini. Mahakama iliweza kutafuta ukweli ikapata sisi hatukuua. Sasa huyu Mwamerikani huyu ndiye amesema sasa atalipisa. Yeye ameleta watu wameua watu wangu nyumbani pale.
However, police launched investigation over the killing of the five by angry villagers.
Pale nyumbani wakati watu wangu walikuwa na wao, niliona watu. Hata polisi ni wanachua. Mpaka saa hii hakuna mtu hata mmoja mwenye amekamatwa.
Sasa nimeshindwa nitaenda wapi mimi? Nilitoka Nairobi nami wako Kanyangaki. Sijaenda hata nyumbani, hata wazazi sijui mwili iko wapi. Nalilia serikali tusaidie, serikali tusaidie, hatuna hata mahali pa kulala. Tunahangaika huku na wazazi wetu wameuliwa wote wakidanganya ni wachawi wanataka shamba.
The families have urged the government to intervene and ensure that the suspects are arrested, as they also ask for protection on claims of being followed and receiving death threats by unknown people.
Mimi sina mahali pa kukaa, natafuta ni wangu kwa sababu nilipaki mimi peke yangu. Nalala polisi hapa, mara nalala kule. Sasa sina mahali pa kukaa, serikali nisaidie, niko natafuta ni wao.
Ombi letu kwa serikali ni serikali ingililie kati tupate kurudishwa kwa boma yetu, maana walichoma nyumba mbili kama mili imechukuliwa tena, wakarudi wakidanganya ni mob justice, na ndugu yangu alikuwa na alishuhudia wenye walifanya hii kisanga, na mwenye amefanya haya yote tunamjua.
They say they need help in finding the bodies of their parents and loved ones, as they have not been able to find the whereabouts of the bodies. They urged the government to intervene and ensure that the suspects are arrested because they are known.
Serikali nisaidie nipate mahali naweza kaa mpaka nipate haki, kwa sababu niliona watu wenye wameua baba, mama, ndugu yangu, mtoto ya ndugu yangu wa miaka 7 na mtoto ya dada yangu wa miaka 14.
Wazazi wangu sijui wako mochari gani, tumehangaika. Serikali ingililia kati, mtusaidie.
Among those killed include the father, mother, and their two children, all suspected of allegedly taking part in the killing. Chichi Josephine, TV47.